Na alipoifungua muhuri ya pili, fungu la 3, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliyepewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Farasi wa pili ni mwekundu. Mwekundu ni damu. Hiyo ni damu, ni umwagikaji wa damu. Watu wanauawa. Kipindi cha Smyrna ndicho hiki, wakati shetani alichinja Wakristo. It was very expensive kuwa Mkristo, damu ikamwagika. Lakini pia mwenye hiyo kanisa akapewa upanga mkubwa. Upanga ni neno la Mungu. Hata kama watu wanauawa, bado wanaendelea kuishikilia Injili, bado wanaendelea kulishikilia neno la Mungu, bado wanajua wamepandwa wapi. Hawakutishwa na kifo, hawakuogofywa, walisimama imara. Walijua wanjoli wao wameuawa, lakini wao walisimama kwa sababu waliangalia mbele na wakaona mbele kuna tunu kubwa. There is a crown ambayo nimewekewa, na kwa hivyo mimi si wa kurudi nyuma. Kuwe na kifo kusiwe na kifo, nitasonga mbele. Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 31. Yule Paulo anauliza swali, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni nini? Ni kifo? La. Ni upanga? Hapana. Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu Kristo. Wewe ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni nini hicho ambacho utabadilisha na upendo wa Yesu Kristo, ilhali tumepewa upanga ambao ni upanga ukatao kuwili, ambalo ni neno la Mungu, kulingana na Waefeso 6. Ukisoma Waefeso 6 anasema tuna upanga. Ukisoma katika Wahibrania 4 fungu la 12 tuna upanga. Huo upanga ni neno la Mungu, na pia unapatikana katika Ufunuo 19. Wakati Yesu anakuja anaonekana amempanda farasi mweupe, na anasemekana mdomoni mwake kunatokea upanga ukatao kuwili. Upanga ni neno la Mungu.